Ratata, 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 ratata.
Nyie mnaenda wapi? Poleni hapa.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami.
Sherehe oye! Najitahidi sana sauti yangu isikike. Leo ameninyima mic. Sasa kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametulinda mpaka majira yetu tumekutana tena tukiwa salama. Amina. Ingependeza sana kama wote tukisimama afu tukapatiwa ombi na Auntie Shimia.
Tunaomba. Baba yetu uketie mahali pa juu sana mbinguni, asante kwa ajili ya ulinzi wako na wema wako. Asante kwa sababu umetuwezesha tumeweza kufika mahali hapa kwa mtumishi wako Tito na familia yake. Baba, tunakushukuru kwa wale ambao tumetoka mbali, Dar es Salaam, sehemu mbalimbali na waliotoka sehemu hapa hapa Morogoro. Umeweza kutuongoza na tumesafiri salama. Yote haya yanayofanyika hapa ni kwa ajili ya upendo wako. Baba, tusamehe pale ambapo tutaenda kinyume na mapenzi yako kwa kunena na kwa kuongea. Baba, tunaamini ya kwamba Yale ambayo yatatendeka yakapate kibali machoni pako. Upendo huu ulioko hapa ukaendelee popote pale tutakapokuwa tukikutana, tuweze kudumisha upendo huu. Tunaamini ya kwamba wewe ni mwema, utatenda sawasawa na ahadi zako. Ndivyo tunavyoomba ni katika pendo lako Yesu. Amen.
Yawezekana umekaa sehemu fulani ukamwangalia jirani yako usimtambue kabisa, huyu hivi tuna huyu ndugu unaendaje huyu? Labda unamwangalia vizuri, huyu kama simfahamu. Yawezekana umepotezana zamani, sasa huu ndio muda wa utambulisho.
Amina.
Sasa nimkaribishe baba. Mzee Tito Kagize.
Ni vida, ni vida, ni vida.
Jamani, siwezi kueleza kwa lugha ya kawaida ni jinsi gani ambavyo nina furaha. Kuna mianzo mingi hapa katika siku ya leo. Kuna watu wengine kwa mara ya kwanza ndio wamekuja Morogoro. Kuna watu wengine kwa mara ya kwanza ndio wamekuja Morogoro kwa familia ya Tito Kagize. Lakini kuna watu ambao tulikuwa hatufahamiani tukiwa familia moja. Sasa tunawaona na tunawatambua kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Na kwa sababu hiyo, nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisheni.
Amina.
Nafasi yetu inaweza ikawa ndogo, lakini kule kwetu bavuga ahato hagira abantu abankana.
Abankana.
Sasa wale ambao hawajui kula, maana yake ni sehemu ndogo
Inakuwa ndogo kwa wanaochukiana.
inakuwa ndogo kwa wanaochukiana, lakini wale wanaopendana hata kama ni sehemu ndogo bado wanafanya nini?
Panatosha.
Wanatosha. Na Kiswahili wanasema tutabanana tu, hamna shida. Kwa hiyo ninawakaribisheni sana.
Amina. Asante.
Tuna mwaka mpya, tunaweza tusikeshe, lakini tunaweza tukaenda masaa marefu kwa wale ambao tutakuwa hapa. Na tunaweza tukakosa magodoro, lakini mikeka ipo na sehemu ya kuweka mikeka ipo. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwakaribisheni sana, na kama sehemu ya utambulisho ningeomba tuende tutambulishane kwa makundi. Kuna makundi nitakayotambulisha mimi mawili. Kundi la familia, ile familia ya kwangu, alafu na kundi la ndugu zangu ninaokaa nao Morogoro. Yaani hawa ni ndugu zangu kabisa kabisa. Kufurahi kwangu, kucheka kwangu huwa kunasababishwa na hawa. Kwa hiyo ninapowaona nafurahi, ninapokwenda nyumbani kwao nafurahi. Na kwa sababu hiyo kuna wachache ambao wamepata nafasi, wengine hawakufanikiwa kuwepo hapa, lakini hao nitawatambulisha mimi. Sasa nianze kwa kutambulisha familia yangu. Baada ya hapo, Seti, nani atatambulisha? Ni wewe utatambulisha familia yako.
Lakini unaweza ukatambulisha maana unaifahamu.
Twende kwa utaratibu huo kwa sababu kuna sehemu nitakwama. Alafu nani, mama bibi Atatambulisha nadhani wale wote wa Mzee Simon unawapata mpaka chini. Atatusaidia na Josephine. Utashika upande huo. Kuna mtu nimemsahau? Mama Mary. Sijui kwa nini nimemsahau Mama Mary, ambaye tunafuatana. Na Wifi Sofia. Wifi Sofia, basi na Wifi Sofia. Sasa tutaenda kwa utaratibu huu. Nitaanza mimi, ataanza Wifi Sofia. Mimi nimeanza kwa sababu ni mwenyeji. Baada ya hapo tunaenda kwa seniority. Baadaye atakuja nani Sofia tunamuita. Atakuja Seti, atakuja Shimie, atakuja Gertrude, atakuja Pache. Kuna mwingine atakuwa amebaki. Tutakuwa tumemaliza. Sasa mimi nianze na kujitambulisha mimi mwenyewe. Ninaitwa Tito Yakobo Kagize. Madarasani ninatumia Jacob, lakini huku nje zaidi tunajua ni Yakobo. Nina mke wangu anaitwa Joyce, asimame aje hapa. Mungu ametubariki watoto watatu. Kwa bahati mbaya mmoja shule imembana na mitihani, kwa hiyo ameshindwa kuwepo hapa, anaitwa Esther. Lakini yupo wa pili Yakobo. Babu njoo. Anafuata Perisia.
MC.
Sogea, njoo Yakobo.
Tambulisha Caston. Caston Kanyoni na yeye anakuja hapa.
Caston huyo.
Vile vile ni ndugu yetu wa karibu kabisa, ana mke wake.
Mke wa Caston.
Nani anaitwa Joyce?
Anaitwa Joyce. Jina lake la pili ni gumu, huwa linanishinda kutamka.
Lao.
Lao. Na watoto wake wapo.
Watoto wa Caston.
Watoto wa Caston tusimame. Tuje na nani?
Njoni.
Eli, anaitwa Eli?
Edison na Sengi.
Edison sio Eli, Eli na Sengi. Baada ya hapo namkaribisha mama mkubwa.
Dada Jeni, dada yangu huyo.
Tumezoea kumuita mama mkubwa. Tulipopata wajukuu wakamuita bibi mkubwa. Kwa hiyo yote ni majina yake. Lakini nina mkwe mmoja hapa anaitwa Leonard. Kwa mshingi yetu hebu.
Mkwe huyu Leonard.
Ni mkwe Leonard Noah. Mke wake anaitwa Rebecca. Zamani alikuwa anaitwa Rebecca Malile, siku hizi anajiita Rebecca Noah. Na mambo mnaona yanapendeza pendeza. Waliokuwa wanaelekeza tufanye hivi tufanye hivi. Baada ya hapo nimkaribishe rafiki yetu
Ile sina familia yake.
huyu. Yule dada yule ana Anaitwa Jovi. Tumaini. Na Tumaini. Hawa ni ndugu zetu, ni vijana wetu. Chilesi kwao ni Mkigo pale kwa mzee Tungule, tunafahamu kule kwa mama mdogo. Kwa hiyo yani ninapokuwa naye najisikia vizuri sana. Nikikaa muda mrefu huwa namtafuta kwenda angalau tupige story mbili tatu. Lakini tuna rafiki yetu mwingine anaitwa Bubi. Bubi tulianza kukaa wote Heli Mission Hospital wakati watu wengine wanapanda misimu ya kurekebisha nani taa za umeme.
Fundi umeme.
Bubi nyumbani kwake ni nyumbani kwao ni Muhigwe. Yuko na watoto wawili. Watoto wako hata na mjukuu wangu. Na mjukuu mmoja, tunaomba waje watoto.
Anaitwa nani? Wajukuu wako wengi hapa. Anaitwa nani?
Farida.
Farida.
Mjukuu Farida yuko wapi?
Huyo mjukuu wangu.
Njoo huku.
Tunashukuru sana kwamba tuko nao jioni ya leo. Wanakaa mbali lakini wakasema pamoja na kuwa mbali ngoja tuje tuungane na familia. Lakini kuna dada mwingine tunakaa binti yetu, mtoto wetu anaitwa Rusi. Rusi Michael. Huyu ndiye huwa anafanya mambo hapa yaende vizuri, watu wafurahi, mazingira yakae vizuri. Lakini sijafunga orodha. Yupo kijana wetu Living. Living professional yake ni kwenye umeme. Kama ukileta shida hapa anarekebisha mara moja.
Zote hizi amefunga yeye.
Jamani, mimi nafikiri wale niliotakiwa niwakaribishe, niwatambulishe ni hawa. Sawa? Baada ya hapo niwaombe hao watu rudi.
Nitakuwepo hapa. Mimi nafikiri baba yule amenisahau.
Hapana.
Lazima niwe kwenye line hii wakati. Sasa nakuja nawatambulisha. Mimi niko na wajukuu wangu hapa. Sofia wa jina. Karibu. Fred David Kwitu, karibu. Haya, mbarikiwe.
Habarini za saizi. Mimi naitwa Seti Kagize au Baba Dorini, na huyu ni mke wangu anaitwa Imosaria au Mama Dorini. Nimebarikiwa kupata watoto wawili, Dorini na Dorothy.
Doreen na Dorothy.
Huyu ni mkubwa anaitwa Dorini na huyu ni mdogo anaitwa Dorothy.
Nimefuatana na mtoto mmoja Na mwenzake, yani wawili sasa.
Amina.
Tuna watoto wanne, lakini mtoto wa kwanza ndo yupo, Mele Lazaro au Mele
Mama Nivida.
Watatu anaitwa Elizabeth Lazaro, hajafika. Wanne naye anaitwa Kagizi Lazaro. Baba naye hakuweza kufika kwa sababu tumebaki nyumbani wawili, kwa hiyo yeye amebaki na nyumba. Naomba huyu naye ni mjukuu wetu.
Amina.
Anaitwa Nivedani Franklin.
Niveni
Tumefurahi sana, tunawapenda. Jamani, mziki hebu punguza basi,
Bwana asifiwe. Sisi tumefurahi kufika hapa na ni mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo tumefurahi zaidi na tumependezwa kuwa hapa. Mungu awabariki sana wenyeji wetu na wote ambao wamefika.
Amina.
Asante. Mimi naitwa Franklin Chisa Josephat Kebelo. Ndo mtoto wa kwanza mzee Lazaro.
Ninayo hamu kurudi nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi wala hakuna vyandarua, maana hakuna malaria. Kwetu ni pazuri, ni pazuri na kuapia. Najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapenda.
Amina.
Kwetu pazuri, hapa tulipo ni pazuri.
Amina.
Mno. Nimefurahi sana kufika katika mji wa Kakatito. Mimi Kakatito ni rafiki yangu. Huyo wanaitana pacha, lakini mimi Kakatito ni rafiki yangu.
Amina.
Kwa sababu wakubwa wote wetu waliondoka nyumbani tukabaki wawili. Huyo ni rafiki yangu. Rafiki mwingine mimi ambaye ni pacha wangu ni Mama Mere. Mama Mere tulilala kitanda kimoja, tulivaa gauni moja, tulivaa kiatu kimoja. Tulivaa nguo sare. Mzee wetu Mzee Yakobo alikuwa anatununulia sare na nguo nyingine alitununulia dada Sofia. Ninawapenda sana. Josefina ananitambua vizuri kuliko wengine. Tukiwa Tabora alikuwa ni rafiki yetu, alikuwa ni rafiki sana wa mume wangu Damian Babini. Alimlea kama mtoto wake. Sema tu kwamba tumetawanyika kwa sababu na sisi tumekuwa na miji yetu na wao na miji yao. Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mzee Simon Kagize ambaye ni last born wa Mzee Yakobo Ni last born wa kina mzee Yakobo ambaye ni mdogo wao wa mwisho, wakifatana na baba yake na Josephine. Kwa hiyo hawa baba yao ndo aliyemwachia baba yangu ziwa. Mwenye mji huu baba yake ndo aliyekuwa mkubwa kwa baba zetu. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana na nimefurahi sana tena kuingia katika mji huu. Wakiwa wanaishi Kibidimo, nimekaa nao, ni marafiki zangu. Nimekunywa maziwa, nilikwambia lita 20 za maziwa mganga.
Yako kule.
Amina.
Yako kwenye friji.
Amina. Nitaanza kutambulisha wadogo zangu, halafu nitafuata watoto zangu. Wa kwanza ni ndiye ambatana naye mkubwa. Wapo wengine wako Tabora, lakini ambaye ni mkubwa kwangu mimi anaitwa Karuta. Kwa jina lingine anaitwa Maristela.
DJ.
Karibu.
Nenda bana.
Amina. Sijajitambulisha majina. Amina. Kwa jina pole. Kwa jina ninafahamika kama Getruda na jina lingine nafahamika kama Ellen. Kwa hiyo nina majina mawili, Gertrude na Ellen.
Ili ukae na Selina.
Na mimi
Ukae na Selina.
Yeye ndo alitaka kae na mimi. Anayefuata anaitwa Febronia Simon Kagize. Yeye ni mwanangu, nimeishi naye ni kama firstborn wangu, lakini ni mdogo wangu. Nakukaribisha Febronia. Amina. Nimeambatana na mwanangu wa kwanza mkubwa, kwa jina anaitwa Irene, lakini nickname yake, jina linalofahamika anaitwa Kibibi. Karibu mama.
Shikamoo dada.
Huyu ni malkia wangu. Huyu ni malkia wangu. Wow.
Niliwaambia wote mseme shikamoo dada, wadogo zangu wote.
Amina. Anayefuata ni mama yangu anaitwa Irakoze, kwa jina lingine anaitwa Emma. Karibu Emma. Emma. Mama njoo. Mama njoo. Mama njoo. Mama njoo. Karibu. Karibu. Anayefuata anaitwa Frenki, kwa jina lingine anaitwa Kibowewe. Karibu. Karibu baba. Huyu ndiye baba yetu. Karibu sana. Amina. Anayefuata anaitwa Mary. Mary. Karibu.
Huyo dada kibonge.
Dada. Karibu dada. Dada Kibonge. Amina. Anayefuata anaitwa Asimwe, maana yake asante Mungu. Karibu Asimwe.
Utu na dada yake.
Karibu.
Sitake.
Sake ncheke. Wow. Karibu.
Imejaa shida, kama hujui, nenda hospitali kaone.
Anayefuata anaitwa Norini, jina lingine anaitwa Wimana. Karibu rafiki.
Karibu rafiki. Huyu ni rafiki yangu.
Lakini kwetu
Karibu rafiki yangu. Wow. Karibu. Huyu amesoma na kina Perisia wakiwa wadogo sana, walisoma naye Agape, lakini naona kwa kupotezana wakawa wamesahauliana. Perisia aliwahi kumwandikia barua kwamba nakupenda.
Tunaitaka barua hiyo.
Iko wapi?
Mbona hujabeba?
Ushahidi.
Ushahidi tunataka.
Wa mwisho kumtambulisha, namtambulisha ni rafiki, kwa sababu tumezaliwa tarehe 1 kasoro mwaka. Ni mtoto wangu, ni mjukuu wangu ambaye ni firstborn wa huyu Febronia.
Amina.
Kwa hiyo hii ndio familia ya watoto na wajukuu wa mzee Simoni Kagize. Mungu amlaze mahali pema.
Amen.
Nafikiri na yeye angeenjoy kuwaona hao. Amina. Amina. Kwa hiyo ina
Fulani we fulani, una shida gani?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona MC amenikatia Hapa pasingetosha.
kabisa. Ana wivu.
Si ndio eh? MC una wivu na mimi. Kwa sababu sasa inayoingia ndio timu yenyewe ya Kagize. Manake baba yetu nafikiri alifunga mlango pamoja na shangazi. Sisi tulizaliwa watoto 12. Wa kike 6, wa kiume 6. Mimi ni mtoto wa 4 kuzaliwa. Wa nne. Na hapa nimeambatana na wadogo zangu, japo ni wadogo sana kwangu. Mimi naitwa Josephine Elisha Kagize. Huyu kwangu ni mjukuu, ameona bibi amekuja bila viatu. Sasa anaumia. Na nisipovivaa najua atanipata tena. Naweza wapi? Haya, nimeambatana na wadogo zangu, hatukuweza kufika wote 12 au 11 tulioko hai, mwingine ameshatangulia. Nimeambatana na mdogo wangu ambaye ni wa 8 kuzaliwa. Mimi wa 4, wa 8 kuzaliwa, anaitwa Esther Kagize.
Shida gani na uongo wa nini? Muogope Mungu, kila neno la kinywa chako utatolea hesabu. Mingi nimeshakwambia, kubali
Wadogo zangu naishi nao kama mapacha japo na wazidi sana. Mwingine niliyeambatana naye anaitwa Shukurani Kagize. Naye ni wa 9 kuzaliwa, anaitwa Nyarenda, jina la Kiha.
Utajijua na shingo yako ngumu. Siwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kushindana, hauwezi, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
Na sisi tumeambatana na watoto ambao ni wajukuu wa Mzee Elisha Kagize. Nimeambatana, mimi nimejaliwa watoto wanne, lakini wawili wameshindwa kufika kwa ajili ya majukumu mbalimbali. Wa kwanza anaitwa Neema au Joseline Mirashi. Wa pili anaitwa Joilini Mirashi. Nimeambatana na mtoto wangu wa tatu ambaye ni David, kipenzi cha mama.
Wangu wa mwisho. Lakini yupo tena Elisha, baba yangu, njoo. Yes. Wangu naye ameambatana na watoto wake. Wa kwanza anaitwa Gifti.
Anasema kila jambo na wakati wake wa kupanda na kuvuna, wa kucheka na kulia.
Mwingine anaitwa Grace.
Haleluya, nina wimbo wa kila wakati na kila majira.
Hii ndio familia ya vitabu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Jeni. Kwani simjui?
Wimbo wa nyakati zote na majira yote.
Mwingine anaitwa Simon. Simon alipewa jina la baba mdogo. Mzee Simon huyu hapa. Mbona hujaniimbia nikimtaja Elisha?
Baba.
Mwingine anaitwa Levina, uko wapi?
Baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba, baba yetu, baba, baba huyo, baba. Ndo wanao. Mimi ndo mwanao wa kwanza.
Umeona watoto wako? Mtoto wako wa kwanza huyu hapa.
Umeniona?
Umemwona? Anaitwa mama nani? Huyu ni mtoto wa kaka yetu. Kwa hiyo kaka yetu alimuita jina la baba yetu mdogo ambaye ni baba yao na hawa.
Amen.
Gabriela jamani, msahau.
Haya, bado kuna mwingine mjukuu Gabi. Si huyu hapa. Levina huyu hapa. Gabi, mwingine ndio huyu mjukuu aliyeniletea na viatu, naona anashughulika kule. Kuna mwingine labda yuko pekua. Huyu anaitwa Gabriela, mimi namuita mjukuu. Haya, mdogo wangu mwingine naye ameambatana na watoto wake. Hatukuweza kutoka ndani ya familia bila uzao.
Amen.
Ameambatana na watoto wake. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Ana.
Haleluya, nina wimbo wa kila wakati na kila majira, wimbo wa nyakati zote na majira yote, wimbo.
Huyo ndio kifungua mimba wake huyo. Wa pili anaitwa Dolini, Debora. Mwingine anaitwa Joshua. Mwingine anaitwa Dolini. Mama wa kucheka huyu. Hutamkuta amenuna hata siku moja. Mwingine anaitwa Zena. Nafikiri hii familia imefunga ni ya mwisho na ndiyo kubwa zaidi. Na ulimwengu ulivyojazwa.
Napenda kuwatambulisha marafiki zangu. Hawa ni watoto wa Odongo.
Ni marafiki zangu wa karibu sana. Tumekuwa nao, tumekaa nao kila kala. Na kakaangu Brian pale, Brian Odongo, naomba asimame, ndo DJ wetu leo anatuchangamsha. Nina kakaangu hapa Regan, naye ni assistant DJ, anazunguka zunguka kutafuta nyimbo. Na kuna mimi Yakobo Kagiza ambaye nimeshatambulishwa mara nyingi na sidhani kama hii itakuwa mara ya mwisho. Lakini mwingine kuna
Huyo hapo.
hivi unataka kunikumbatia saa zile? Basi nadhani hao ndio wote.
Naye Omari, mzee Omari huko? Karibu mzee Omari. Niwakaribishe, MC ataendelea baada ya hapo. Niwakaribishe kwa chakula. Oi.
Wangapi wameshaanza kuchangamka? Au tayari mshachangamka? Tayari. Basi kabla tujaenda kwenye sekta ya mwisho muhimu kabisa, kuna kitu kidogo tulitaka tukifanye. Na mwezi uliopita, ilikuwa Novemba, muda kama huu hivi, kama inaenda mwezi mwingine.
Sasa
Sasa kabla karibu wasome kwa pamoja kwanza kilichoandikwa.
Eh.
Sisi mashahidi.
Wameibaki date lakini. Happy birthday Tito and Sofia.
Tarehe 30 Wote.
Mwezi wa 11.
Sasa itabidi mkate wote. Shika wote.
Kidogo. Tunguhole, ukaribie huku mbele, uombee hii keki na uombee na kile chakula, ili baada ya hapa hatutakuwa na session ya kuombea chakula.
Fumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Asante Mungu wetu, tunashukuru kwa wakati uliotupatia katika usiku wa leo. Tunasema asante Mungu wetu, na zaidi pia tunashukuru kwa ajili ya wazazi wetu hawa ambao wanafurahia siku yao kuzaliwa, Mungu wa mbinguni, japo ilikuwa mwezi uliopita. Tunaamini utaendelea kuwatunza katika maisha yao yote.
Na hata hii zawadi waliopata ya keki, Mungu wa mbinguni, ikawe furaha kwa Baba wa mbinguni. Pia tunapoenda kupata chakula cha usiku wa leo, tunaomba ukakitakase, kwa kibariki, kikaweze kutupatia nguvu na afya njema, na zaidi watu wote kwa pamoja tukaweze kufurahia, na tunasema asante kwa kutupatia tena mwaka mwingine, Baba wa mbinguni. Ukawe mwaka wa baraka kwetu, ni katika jina la Yesu, amina.
Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ra-ta-ta. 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 Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Hey, Master KG.
Lakini nyie sio mapacha, sisi ni mapacha. Tunatofautiana tarehe hata mwezi. Huyu na huyu mapacha na wao.
Jamani, kwa niaba ya MC naomba watoto watangulie kula.
Njema sana, ongeza sauti.
Sherehe njema jamani.
Njema sana.
Hasa siku ya leo. Sana.
Nilikuwa namuomba Mr. and Mrs. Kagize mimba. Mr. and Mrs. Tito Kagize waje hapa mbele. Kuna ujumbe tulikuwa tumeandika kwa ajili ya wageni wote, kwa ajili ya familia.
Sauti.
Kulikuwa kuna ujumbe ambao tulikuwa tumeuandaa kwa ajili yani kwa ajili ya yani kama kwa ujumla, tumekuja kama wale tumekuja hapa kama wale wenyekiti wawakilishi wa wageni wote kuleta ujumbe kwenu Mr. and Mrs. Tito Kagize. Na ujumbe huu utasomeka hivi.
We say thanks for all that you have done to us in this year 2020. Thank you for welcoming us to celebrate with you.
May God bless you and your family. By your lovely granddaughters,
Deborah Dominic
and Sophia David.
Happy New
Year!
Nakuwa wametumwagia isiyo maji.
Thank you so much, Sophia. Asanteni sana.
Mama G, ada kazi ya
Sauti ya pili waliompata Yesu. Waliompata Yesu. Twende.
Jamani, kwa salamu jamani, hapo maji. Umeme. Wapeni, wasogezeni.
Unajua utauza nani?